Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake anatuambia sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, badiru bil a'mali sab'a, fanyeni haraka kufanya amali kabla mambo ya masaba yawafikie. Mambo yenyewe ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja la kwanza, akasema fahal tantadhiruna illa faqran munsiya, munachelewesha kufanya amali, munasubiri ufukara wenye kusahaulisha. Ni ule ambao kwamba unakushughulisha mpaka ukakufanya wewe usahau ibada yako, ukawa huna muda wewe na kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala kuijua dini yako. Yani sheitani akakukhofisha ufukara kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, sheitani anawahofisha ufukara. Akisha kukhofisha ufukara, kinachofuatilia wa ya'murukum bil fahsha, atawaamrisha maovu. Kwa hivyo unaanza kufanya maovu, unawacha taa, unafanya aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufukara ambao kwamba umekusahauzisha. Akasema au ghinan mutghiya, ama utajiri ambao kwamba utakufikisha katika daraja ya tughyan, kwa sababu mwanadamu anapopata mara nyingi ikiwa hakujidhibiti na hili swala la tatu lilotajwa katika hadithi la ihsan, la kutakasa moyo wake, basi kile kipato ama zile pesa ama mali aliyoyapata huwa yanamfikisha katika daraja ya kibri, ya kutazama watu kwa jicho la dharau, anafika katika ujbi, anafika katika kila sampuli ya maradhi katika maradhi ya nyoyo. Akataja la tatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema au maradhan, ama maradhi mufsida, yenye kufisidi, yani viungo vya mwanadamu. Yani kutafika wakati kutakuja maradhi ambayo kwamba yataharibu haribu viungo, na tunayaona, tuna makensa, tuna maradhi mbalimbali ambayo kwamba yanaharibu haribu systems zilizomo ndani humu ya mwili wa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la nne, akasema au haraman mufannida, ama utu uzima ambao kwamba ni wenye kumalizika. Unafikia daraja wewe, zamani ilikuwa ukishafika kwenye utu uzima wewe unatambulika kama mwenye hikma, unatangulizwa, unatakiwa ushauri. Siku hizi ukishafika miaka 70, 80, wambia ashapiswa yule, hatutaki habari zake. Asema au mautan mujhiza, ama masubiri mauti ambayo kwamba ni yenye kuja kwa haraka na kuja kwa ghafla. Leo tunaona vifo vya ghafla, mtu anakuambia fulani tuliswali naye adhuhuri, kifika saa 7:30 ama saa 8 napigiwa simu, ametoka amegongwa na gari ashafariki. Sasa hivi tu tulikuwa naye, tumekula lunch pamoja, kazini tumetoka pamoja, hajafika nyumbani napewa habari za kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo la sita akalitaja akasema au dajjal fa sharru ghaibin muntadhir, ama masubiri dajjal. Dajjal ambaye kwamba ndio sharru ghaib, ndio yule ambaye kwamba hayuko, ameghibu, hajajidhihiri, lakini ndio washari zaidi ambaye kwamba anasubiriwa, muovu zaidi ambaye kwamba anasubiriwa ingawa hajajidhihirisha. Sasa kisha Mtume akamalizia la saba akasema au saa wasaatu adha wa amar, ama masubiri kiyama. Ni lipi mnalolisubiri mpaka msifanye haraka katika kufanya amali?